Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu, limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Kuna shida gani haswa? Mbona ndani ya nyumba hii kila siku shida, kila siku ugomvi, ugomvi, ugomvi? Nini kinaendelea humu ndani ya nyumba yangu afu mimi sikijui?
Dad, mimi nafikiri swali ungemuuliza mwanao kipenzi hapo. Amefuata nini kwenye chumba changu?
Adrian, ulifuata nini kwenye chumba cha mdogo wako?
Si mnaona? Hana jibu. Ye mwenyewe anajua kama amekosea hapo. Dad, mom, mimi namuonya mke wangu. Yeye ameingia chumbani kwangu bila ya hodi. Hiyo heshima ya wapi? Ya wapi hiyo heshima ya wapi? Mimi siwezi kuingia chumbani kwake bila ya hodi, haiwezekani. Sio sawa.
I'm sorry, Dad. Ni kweli niliingia bila kufikiria kabla, lakini nilisikia kelele, ilibidi niingie nijue nini kinaendelea. Ndio nikamkuta Rio alitaka kumpiga yule binti pale.
Unaona? Eti ananizuia mimi kwa sababu ya house girl wa ndani. Kuna nini kati yenu? Hauna mtaka yule?
Ndio. Unavuka mipaka sasa. Hivi unawezaje kuongea ujinga mbele ya familia? Humuoni hata babako? Eh?
Sandra, ulifuata nini kwenye chumba cha Rio? Alafu bila kuagizwa.
Samahani baba.
Kuanzia sasa sitaki kusikia ugomvi wa aina yoyote ile ndani ya nyumba yangu. Na wewe Sandra, sitaki kusikia umeingia kwenye chumba cha mtu yoyote yule bila kuagizwa. Umenielewa?
Na huyu ndo mwanamke wake. Nilibahatika kuipiga picha yake vizuri kabisa.
Nahisi huu ndio utakuwa udhaifu mkubwa wa Adrian. Adui yako mwombee njaa.
Nahisi sijakuelewa. Unamaanisha nini boss?
Utanielewa tu taratibu taratibu, utanielewa nini maana yangu.
Pole mume wangu, najua uko nje wamekukwaza, lakini achana nayo. Nadhani wewe mwenyewe leo unafahamu.
Sawa. Nikuulize, kwa nini umemteka Anita?
Babe,
Naomba nijibu swali langu, kwa nini ulimteka Anita?
hebu tafadhali mume wangu, tusiharibu usiku wetu. Achana na hizo mambo.
Winnie, haujui kama hiyo ni kesi? Eh? Nipe sababu za msingi zilizokufanya wewe kwenda kumteka Anita.
Nilikuwa najaribu kutetea ndoa yetu mume wangu.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Nilishakwambia hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Si hivyo unavyofikiria, Winnie.
Samahani mume wangu.
Samahani. Ukitaka mimi na wewe tuelewane ndani ya hii nyumba, naomba uende ukamuombe msamaha yule binti. Hapo ndipo mimi na wewe tutaelewana. Jambazi wewe. Hey, hello.
Baby, tumbo linaniuma.
Okay, sawa sawa sawa. Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Tafadhali njoo nyumbani sasa hivi. Leo mume wangu hauondoki.
Kuna sehemu mimi nataka nielekee. Sogea.
Sehemu gani saa hizi saa 5 ya usiku?
Unajua Greg? Tafadhali nipishe niondoke.
Adrian, nimesema leo huondoki.
Toka kwenye mlango. Na nikukumbushe, ukitaka mimi na wewe tuelewane humu ndani, Winnie, naomba utoke uende ukamwombe msamaha yule binti wa watu.
Wewe binti. Hebu njoo ufungue geti, mimi nina haraka bwana.
Ase. Wewe sauti unazopiga hizi unasikia?
Eh? Hizi tabia za wapi hizi wewe? Unashindwa kuheshimu wakubwa zako? Eh? Yaani hivi hebu niambie, wewe ulilelewa kwenye familia ya aina gani inayokufanya wewe unakuwa na tabia za kipumbavu kiasi hiko? Eh? Umelelewa na nani wewe? Eh? Mpaka unashindwa kuheshimu wakubwa zako. Familia gani iliyokulea wewe mpaka unakuwa na tabia za hovyo kiasi hiko? Wewe ni house girl tu, lakini naona kiburi kinazidi nafasi yako.
Wewe kamwe usirudie tena kutaja familia yangu. Hicho kinywa chako hakina mamlaka yoyote ya kusema familia yangu vibaya.
Hello, mister. Hebu acha hizo habari. Hakuna tatizo. Maana siwezi kulala bila kusikia sauti yako. Ni kitambo sana. Nilikuona tu juu juu. Nimekumisi. Yupo huko nje. Tunaweza tu kuendelea kuongea.
Wife. Unaongea na nani?
Hapana, ni rafiki yangu alinipigia simu. Hakuna cha ziada.
Okay. Wife. Kuna kitu chochote kinaendelea humu ndani mimi sikielewi. Sikijui.
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Sielewi, kuna vitu vinanichanganya sana.
Vitu gani?
Nimemwona Sandra na Adrian wakigombana pale getini. Na sijawahi kuona wao wawili kugombana namna hiyo. Na inaonekana kwamba ni beef ya muda mrefu. Na hicho ndicho kinachonipa maswali mengi.
Hata sijui mume wangu. Labda kulingana na kile kilichotokea muda sio mrefu. Inawezekana Adrian ana stress nyingi.
Na kingine kinachonichanganya ni kwamba Adrian ameondoka hapa kwa speed kali. Alafu saizi ni usiku sana.
Naam. Nadhani tukipata nafasi nzuri tumuite tuzungumze naye.
Inawezekana kuna vitu vinamchanganya.
Hilo ndicho nachokifikiria pia.
Muda wa kupumzika mume wangu.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Nataka uniwashie tracker ya gari ya mume wangu. Naomba unitumie location sasa hivi.
Usitamani kiatu changu.
Tayari madam.
Okay.
Asante sana.
Usijali, asante na wewe.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Usitamani viatu vyangu kama hujui nilipopitia. Kwa nje vinaonekana vizuri, lakini ndani vimejaa miiba. Sio kila tabasamu ni furaha, sio kila kimya ni amani. Behind the smile kuna maumivu ya kimya. Wananiona Nikiangaza, hawajui giza.
Grace. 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 Kwa nini unafanya hivi? Eh? Kwanza sitaki kuendelea kukaa hapa. Mimi lazima nirudi nyumbani. Siwezi kuendelea kukaa.
Baby. Uondoke.
Grace, tafadhali. Usinifanyie hivyo.
Adrian, mimi nachotaka ni kuwa na wewe tu mpenzi wangu.
Sasa nitafanyaje sasa? Haya.
Ndio maana nakupenda baby.
Ila uache utani wako. Tuje kuniua tapata maajali huko sasa.
Ah, Tina, uko wapi? Nahitaji nikuone usiku huu.
Samahani, leo siwezi kuja. Tayari nina ratiba nyingine ambayo siwezi kuiahirisha.
Ah, unaweza kunitafutia mtu wa kunitoa mawazo siku ya leo?
Kuna msichana mmoja mpya ambaye hajazoea mazingira haya, hivyo unatakiwa uwe mpole naye.
Sawa.
Akikubali naweza nikakuletea.
Na kutumia location.
Sawa.
Halo,
Uko wapi?
nipo barabarani, nimekuja kununua chakula.
Jiandae, unaanza kazi sasa hivi.
Usiku huu?
Ndiyo, sisi kazi zetu huwaga ni za usiku.
Basi sawa, ngoja niende nyumbani nikajiandae kwanza.
Dada, chips zako hizi hapa.
Hapo wewe Mungu sana.
Kweli baby.
Ah, hapana. Wait, wait. Babe, babe. Please. No, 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 no. Tafadhali mama, naomba ushushe silaha chini. Please. Tafadhali. My wife, please. Nakuomba.